Hey, mambo vipi? Karibu tena katika RahibuTech, sehemu pekee tunaizungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, mimi kupata kuongeza maarifa na ujuzi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Karibu na asante sana. Kabla hatuja step direct kujua leo nimekusogezea nini katika ulimwengu wa teknolojia, make sure una subscribe channel yangu, unabonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja kila ninapo upload video zangu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Utakuwa umetisha kinoma noma. Karibu sana. Mtongo wa nguvu, bila kupoteza time yako na kupeleka direct katika kitu nilichokuletea leo, sio nyingine bali ni eSIM, mfumo mpya wa line za simu za kidigitali ambazo zimekuja kuondoa hii habari ya kuwa unaweka line katika simu yako. Ni teknolojia nzuri sana ambayo ina mambo mengi nimekukusanyia ndani yake, ambayo eSIM ni nini, je inafanyaje kazi, je huduma hii ya eSIM ipo maeneo gani, je kwa sasa eSIM inatumika kwenye simu zipi na faida gani na hasara za hii eSIM. Stick na mimi katika RahibuTech uweze kuyajua haya yote mazuri kuhusiana na eSIM. Fahamu aina mpya ya teknolojia ya line za kidigitali. Wakati dunia ikizidi kusonga mbele na teknolojia mpya za simu zinazojikunja na miundo mingine, kampuni za mitandao za simu nazo zimeamua kubadilika na kuja na teknolojia mpya line za eSIM, yani za kidigitali. Kama ni mmoja wa watu ambao wanapenda kujua zaidi kuhusiana na huu mfumo wa eSIM, stick hapa hapa RahibuTech niweze kuelezea yote vizuri pasina kupepesa yani yote. Direct na step katika eSIM. Kwa kirefu eSIM ina maana ya embedded SIM card. Hii ni aina mpya ya line ya simu ambayo ili kutumia hauna haja kuwa na ile kadi ambayo umeweka kwenye simu yako, bali hii ni aina mpya ya line ambayo ni ya kidigitali, hivyo simu yako haina haja ya kuwa na sehemu ya kuwekea line ili kutumia huduma za kupiga na kupokea simu, kutuma SMS pamoja na kutumia internet. Je, eSIM hii inafanyaje kazi? Kama nilivyokueleza hapo juu, ili kusudi sehemu ya eSIM iweze kufanya kazi, simu yako inatakiwa kuwa na teknolojia hiyo au chip maalum ambayo inaweza kuunganisha simu yako na mtandao wa simu bila kuweka line ya kawaida. Lakini pamoja na mahitaji hayo, pia kampuni zinatoa huduma za simu zinatakiwa kuwa na aina mpya ya miundombinu ya kuwezesha kutoa huduma hizi, kwani huduma hizi zina mahitaji ya miundombinu ya tofauti kabisa na huduma zile za kawaida. Kwa mfano, endapo mteja anataka kuunganishwa na huduma hii ya eSIM, inambidi aende kwa wakala au kwenye kampuni husika, kisha baada ya kufunguliwa akaunti atapewa mchoro wa QR code ambao ndio atautumia kama line ya simu. Na sasa ili kuunganisha eSIM na simu yako, mteja anatakiwa kuscan QR code hizo na simu yake moja kwa moja itaunganishwa na mtandao husika pasina wastage of time wala nini kuanza kuweka dialog hapana. Hii huduma inapatikana maeneo gani? Kwa sasa huduma hii simu bado kwa huku bongo kwetu haijafika, I mean Tanzania, lakini kutokana na teknolojia hii kuendelea kutumika kwa wingi kwenye simu mbalimbali ikiwemo simu mpya za iPhone pamoja na kuwepo kwa ushindani wa watoa huduma za simu hapa Tanzania, pengine tutegemee kusikia ujio wa teknolojia hivi karibuni. Je, kwa sasa nataka kuelezea, je, kwa sasa eSIM inatumika kwenye simu zipi? Yani eSIM unaweza, mfumo mpya wa line unatumika katika simu ipi? So zingine bado inatumika kwa sasa kwa mujibu wa tovuti ya What Phone Plan. eSIM inapatikana kwenye simu nyingi za nje, yani nje ya nchi, I mean ambazo haziwezi kutumika Tanzania, kwa simu ambazo zinajulikana ndio kama hizo nilizozitaja hapo juu, yani iPhone X, XC, iPhone XR, iPhone XC Max pamoja na toleo jipya la iPad Pro. Bwana, kama nilivyokuambia siku zote kila chenye faida pia kinakuwa na hasara zake. Ukweli ni kwamba zipo faida nyingi sana za kutumia eSIM, kwani itakuwa ni rahisi sana kwa mtumiaji kuwa na uwezo wa kutumia simu yake bila kubadilisha line kila mara. Kwani eSIM inakuja na teknolojia ambayo unaweza kutumia kwenye eSIM kwenye nchi mbalimbali bila kubadilisha chochote yani. Hiyo ndo faida kubwa niloipenda yani, ukienda nchi nyingine hauna haja ya kusajili tena line ya kule, hapana, utaendelea kutumia hiyo eSIM. Moja ya hasara kubwa ya eSIM ni uwezo wa kiusalama. eSIM inatumia mfumo wa kidigitali zaidi, hivyo hii hufanya data zako kuhifadhiwa na kampuni za simu, na endapo kampuni za simu zitadukuliwa, basi ni rahisi wadukuzi kuchukua data zako. Vile vile kwa wale ambao wanapenda kuuza simu zilizotumika, hii itabidi kuflash simu hizo kwanza ndipo ziweze kwenda kutumika na watu wengine, kwani eSIM haitolewi kwenye simu. That is for today. Nimeamua kukusanyia yote hayo kukusogezea wewe uweze kuifahamu eSIM vizuri kabisa katika lugha nyepesi ya Kiswahili. RahibuTech, Swahili in Technology. Asante sana.